Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha Mjini, Mheshimiwa Godbless Lema ameonyesha wazi kukerwa na vitendo vya rushwa vilivyokithiri katika uchaguzi mkuu wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lema amewakemea wajumbe wa kamati kuu Chadema. Ameandika ujumbe mzito sana kupitia mtandao X, zamani ukiwa Twitter. Anasema swali ni moja la msingi kwa wajumbe wa Chadema ni hili: ikiwa utapewa pesa, usafiri, pombe na chakula wakati huu, lakini ukaletewa pesa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kijiji na vitongoji, je, hizo pesa sasa zinatoka wapi? Na wanaotoa pesa wananunua kula kwa sababu gani kwa kazi isiyo hata na mshahara? Chadema sio duka wala baa. Wajumbe sikilizeni, hiki chama kina damu za rafiki zenu, maumivu makubwa na mateso kwa watu wengi. Msilaani maisha yenu kwa starehe na rushwa. Sasa basi, wakileta pesa kula, kunywa, halafu waadhibu katika boksi la kula. Nyie sio blubendi wa kubebwa kama maboksi. Upinzani ni tabia njema na sio rangi za nguo. Msiue matumaini ya taifa kwa kushindwa kutofautisha tabia zetu na CCM. Huo ndio ujumbe wa Mheshimiwa Godbless Lema, ambapo ujumbe huo ameandika katika mtandao wa X. Baadhi ya wadau mbalimbali wametoa maoni yao kufuatia ujumbe huu wa Mheshimiwa Godbless Lema. Jogopoli anasema Chadema lazima irudi yenye kuiona rushwa ni adui wa maendeleo nchini. Chadema yenye kuhubiri ufisadi kwenye miradi, ubadhirifu na uhujumu uchumi, jinsi unavyoathiri maisha ya watu. Wananchi wanataka kiongozi asiyeionea aibu rushwa, ubadhirifu, ufisadi mbele ya hadhira. Bring back Chadema. Upo sahihi kabisa. Kama mambo yapo hivi, unawezaje kuilaumu CCM kwa kutumia mbinu unazozitumia wewe? Kwanza hata ni simanzi kusoma tweet kama hii, yaani unajiuliza Chadema imefikaje hapa kuwa na tabia mbaya hizi? Mtu anawezaje kununua kura huku akijua chama hiki kina sadaka za uhai wa watu na damu za watu? Yote hii ni madaraka tu ndani ya chama. Mungu atusaidie. James Loba anasema kaka Lema, ni vyema kusema kuwa wasipokee kabisa hizo pesa. Huu ndio msimamo thabiti wa makamanda. Unaposema wapokee wale alafu waende kwenye kula wafanye tofauti, hapa sio sawa kabisa. Hii siyo tabia ya Chadema. Sengo yeye anasema kila binadamu ana huruka yake, wapo watakaopokea na wapo watakaogoma kupokea. Watakaopokea wapokee, lakini wasiwapigie kula watakaogoma. Mungu abariki sana, maana kupokea hizo pesa ni sawa na kukilaani kizazi chako chote. Wajumbe, epukeni hizi laana, kataa rushwa. Icon Malo anasema wanafikirisha sana viongozi wetu, mmekuwa ni watu wa tuhuma sana. Kuna mmoja alisema amesikia kuna mpango wa kuingizwa kwa kura feki. Hivi kamanda, kwenye idadi ya wajumbe inayojulikana kunawezaje kupenyeza kura za ziada? Mnajisaidia kwenye kitanda mnacholalia wazee.